Vijana wale ambao wanapenda mambo ya teknolojia na pia wale wanapenda mambo ya usanii. Na tulianza vipi? Nilikuwa nafanya na shirika na kampuni moja ambayo imeweka, in fact ndio sababu yangu kubwa ya kwenda Mombasa. Tukaweka zile nyaya za baharini za fiber kutoka Afrika Kusini kwenda juu mpaka Djibouti kupitia Mozambique, Dar es Salaam, Mombasa, Djibouti, tukaenda Egypt, France and then pia Jeddah, Fujairah, Mumbai. So tulikuja watu wengi nafikiri hawajui umuhimu wake because mwaka wa 2009 Julai 23 ndio tuli switch on ile Wakenya wote kutumia fiber. Kabla ya hapo mambo ilikuwa magumu, wengi probably hawajui na wengi wao hata hawangeweza kukimu ama kujinunulia internet because ilikuwa ghali sana.
Kweli.
So hiyo ndio kazi ambayo ilinipeleka kule. Na tulipokuwa kule nilikuwa na siku, ingawa mimi ni mtu wa teknolojia, nilikuwa sana nasukuma jamii zetu zifaidike. Na ndio nikawa mimi nasimamia mambo ya kijamii pia, ingawa nafanya teknolojia. So na mmoja ya zile projects ambazo tulifanya na Seacom ilikuwa ni kupatia zile vituo ambazo zinaitwa hubs hapa Nairobi, iHub, Nailab, MLab, Nairobi Garage, tukawapatia mtandao kwa ile kama kuwapatia kwa bure, ambayo tuliwaweza nafikiri wote kwa pamoja walikuwa gharama yake ilikuwa kama dola 10,000 kwa mwezi. Na ndio nafikiri wakati tulikuwa tunaanzisha hiyo kituo kama ya tulipokuwa tunazindua ile internet ha? Nakumbuka katika ile mkutano hata tulikuwa na Bitange wakati huo ndiye alikuwa PS wa information.
Information.
Sasa nikawa naambia kile ile watu ambao wamehudhuria pale ni kwa nini tufanya kila kitu Nairobi? Because wakati huo hub zote ni hapa hapa Nairobi na zilikuwa kama nne tano, iHub ikiwa inaongoza. Kwa nini kila kitu twafanya hapa na Mombasa? Sisi in fact kiteknolojia, mimi ukiniuliza, tuna advantage, sijui advantage kwa Kiswahili ni nini, lakini tuna ubora zaidi kushinda Nairobi.